Sheikh rudire.
Please.
Basi shekhe ineza marabo hiyo yawe sulakineza shekhe, tafadhali.
هاي هاي. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. اشتختالة babu إن شاء الله takuhawila kufanya ikhtisari sasa kujiba suali zenu kwa بإذن الله إن شاء الله. باب من الشرك لبس الحلقة والخيط ونحوها لرفع البلاء أو دفعه. وقول الله تعالى: قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره. وعن عمران بن حسين رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى رجلا في يده حلقة من صفر، وفي رواية من صفر، فقال: ما هذه؟ فقال: من الواهنة. قال: انزعها فإنها لا تزيدك إلا وهنا، فإنك لو مت وهي عليك ما أفلحت أبدا. رواه أحمد بسند لا بأس به. وله أيضا عن عقبة بن عامر رضي الله عنه مرفوعا: من تعلق تميمة فلا أتم الله له، ومن تعلق ودعة فلا ودع الله له. وفي لفظ: من تعلق تميمة فقد أشرك. وعن حذيفة رضي الله عنه أنه رأى رجلا في يده خيط من الحمى فقطعه، وتلا قوله تعالى: وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. رواه ابن أبو حاتم. باب إيه؟ باب من الشرك، يعني الشرك اسم الجنس، ni huwa shirku الأكبر والأصغر mbili bahingira, يعني من الشرك إيه؟ إذا اعتقد أنها من الشرك لبس الحلقة والخيط. Tambe chwaye i'tiqadile yo chintu yaye yo na kuvalo halaka kusa ntamino hada hirzi unkalo kuvalo hirzi jua ina kan hirzi yo huwa kana mitasbihi ambo hutulwa ndani ke chintu ugozi huo tambile juwaye i'tiqadile kwao chintu iyo hirzi iyo yaye veto kwayo tanfa'u bidhatiha, kakwayo iyo hirzi iyo itamifa tambe bidhati ya hirzi iyo hapa tena huwa hiyo ni shirku akbar. Tambile ni kana fanyizo i'timadi chintu kwa mujitu tambie tuwaye i'tiqadile tu ni sababu, yani vete hiyo hirzi hiyo kakisa ni sababu, so kwayo hiyo hirzi hiyo itampozo ambayo itamdifao ambayo itamshikio shari, so hatfanyizikana sababu hiyo tena wa shirku asghar. Tena libsu huwa libsu, yani babu min alkhayt, babu min الشرك لبس الحلقة. اللبس يعني يشمل كل ما يلبس، كل chintu huvalowa, inayovaliwa shingoni, inayovaliwa mkononi, inayovaliwa mongoni, inayovaliwa miluni, ay mahala yaweta kuvalo tambie. Wal khayt nao ni luzi tambile iyo kuvala hiyo tena na inawe ay mahala katika malungo yo, yeah, tambie ay makani katika malungo chwawe vete, yani tena na kuitikada kwao itakhu ay bala inasokishkilila itakureba tasa iyo bala kishkilila dibu iyo kishkilila chintu iyo ndio itakurebo dibu iyo ambo matayo dibu iyo kishkililo veto hirzi iyo kwawe itikadile itakhondolela dibu iyo kudirshilowe tambe chiwawe itikadile lamna iyo mbilize hapo huwa ni shirku akbar. Tambe imma bala kudirshile dibu vete hirzi iyo kwao hirzi iyo takondolela dibu iyo ambo ntasa khibirka dibu iyo vete hirzi iyo kachizao khilila ba dibu iyo bilize ba tambe tena iyo bala dibu iyo ni bala nini iyo tena bala kullu mu'limin hissan au ma'nawiyya, kullu chintu ulazo itakudirko inawe hissi ambo ma'nawi mbilize ba. Tena hukmu libsu alhalaqa wal khayt, hukmu ya muntu kuvala hirzi hukmu ya nini yo tena yakandra chiwaye muntu vete iyo hirzi na ki'tiqada takuwa hirzi hii itamdafia ka ayi bala ambo imdirshio bala itamondolela bala iyo dibu iyo imdirshio itakondolela hirzi iyo ambo ntasayo kundirka dibu iyo Vete hirzi hii kaiza kumilila dibu hiyo tuwaye itikadile lamna hiyo mbilize hiyo huwa ni shirki akbar wa muntu au kalazeka katika dini ya Islam. Tambie na Sheikh al-Islam hadile Ibn Taymiyyah ade al-iltifatu ila al-asbab, yani kwawe yani kwa hada sababu hii ndio takurebele kulu chintu, hiyo huwa shirkun fi tauhid. Tambie ya pili tiwawe pangili asbabu zonte la sile jawabu za sababu zonte tambile ize fanya sababu hiyo hado naqsun fil aql, mtu oyo aqliye naqisi. Tambe isa mathalan takumona mtu mathalan tamnomba mujitu ya umu sujuda ya rabbi moja 24 saa ya rabbi moja mpamana na enda kulola ba utasawara utasawari kasana ba mbele fanya sababu lola kana kamnomba mujitu na kupemana bari tambie chuawe hadie ma mujitu khadira miskulola kumpamana hiyo huwa ni naqsun fil aql, aqliya naqisi hiyo huwa mtu ana akili. Tambie wal-i'radu anil asbab qadhun fi ash-shar', mtu kulata sababu nao ni qadhi katika sharia. Hizo tena lamna yakanda mtu chuaye vete hirzi hiyo chuaye na itikada jabu hizo mbili kwa dibu hiyo imdirshilo takontrol hirzi hiyo ambo tasayo kumila dibu hiyo hirzi hiyo takurebo o ni lazima katika dini ya Islamu. Ya pili kuvala hirzi hiyo kufanya sababu tu wae sababu yani tikaza kundirka sio yana i'tiqadia ni mujitu, lakini hiyo ni sababu hiyo huwa ni shirkun asghar, yani fanyize chintu sio sababu fanyize sababu hiyo jaala ma laysa sababan shar'an ambaye fanyize kwa ni sababu hiyo tena huwa ni shirkun asghar. Ya tatu vete kachiza fanyiza ruhu ya dawa ni mtu maridhi tambie jisaye kufanyiza ruhu ya dawa yani kupata raha nafsia tuamini vete hirzi tapata raha nafsia alhamdulillah tambie hiyo nayo tena nayo haijuzi kwa inafanya jawabu kana hizo huwa ni haramu tambie ni haramu. Lakini tuwaye mathalan fanyize jawabu hiyo yani vete yani tambie huwa ni lamna mingi lamna kana mathalan tuwaye vete ni chintu sababu ya shar'i mathalan wesele Qur'ani kake nyumbani asbabu shar'iyya qira'atu du'a somele dua zaima taile zoko nyumbani kake somele dua tambie ambo somele Qur'ani tambie hiyo hujuza mtu kwae tuwaye na kusoma Qur'ani ambo somele dua za hizo mashruu kwae somele hiyo hadibi chintu hujuza hiyo ni asbabu mtu qadiru kufanya shar'an. Ya pili tete dawa mtu akadiri tambie tete dawa nele uki mathalan tambie ambo nele kinini hizo hada sababu tambie shar'i hujuza hiyo tuaifanyize lamna hiyo hujuza hiyo hadibi chintu lamna yani kuvala hirzi hiyo lizina tambie lizina yani tena أي sababu nyingine bas faqad yani lizina yani veto yani mathalan zina yani sai mtu yani kwa nakona ijabu hicho ai veto wa sura tambie طبعا tuaifanyize jisiyo haili bichintu hiyo takwa itikata zina sio kwa tete ijenino na kuitikada kwa jawabu hii himfa wala hudiba. Kama kama juu hapa subhanahu wa ta'ala kul afara'aytum ma tad'una ay afara'aytu akhbiruni nambilani yani ma nakuonani ma tad'una min duni llah yani nakum vile shokwa mujitu subhanahu wa ta'ala. Dua hapa tena huwa dua al-mas'ala dua al-ibada mbili zeba tabii afara'aytum ma tad'una min duni llah in aradani Allah bidurrin hadi chwa mujitu subhanahu wa ta'ala kunsulila dibu kullu ma yadhurru al-insanu min maradin wa ina maradi tambe na kitu kingine kullu chintu dibu madamu ayi chintu hal hunna kashifatu dhurri hal jabu hizo tena jabu hizo za aina kufanyo hizo hirzi hizo yani tambe kashifat dafiat yani nakhud difaa na dibu hiyo takudirko yani kana suali istifham yani معناه قادر قدرك yani تنبيه هل هناك كاشفات أو أرادني برحمته هل هنا ممسكات رحمتي ثم مجرنا سلا Kundirika na harisi hata kadiri kureba na harisi hizo hawa kadiri yani maana jisio kama kundirika kul hasbi Allah kafi mujitu ndiye kuntoshoka kulli chintu subhanahu wa ta'ala. Isa tena aya hii imo faida tena butlanu shirki au التحذير من لبس الحلقة, na kutahadharisha kwa wewe mtu kuvala hirzi, yani haijuzi mtu kwa na kuvala hirzi. Wujubu al-i'timadu ala Allah wahda, ay chintu yawe nafsulo kwa i'timadio ni mujitu subhanahu wa ta'ala, kumandikai mujitu subhanahu wa ta'ala kulli chintu ndiye. Na kuna kwanza dalilu ala mashru'iyyat munadharati al-kafirin, wawe fanya jidali na watu makafiri. Tambiye aya ina kwa Yesu. Kama kan Imran bin Hussein hadi inna nabiy sallallahu alayhi wasallam ra'a rajulan fi yadihi hadi halaqatun min sufrin. Ra'a hapa mene kama atoe Mtume sallallahu alayhi wasallam, الرؤيا البصرية hapa mene kama atoe Mtume sallallahu alayhi wasallam halaqatun min sufrin, sufrin nuhas. Nuhas antamina hadani Sheikh Walid, nuhas ni kana chintu chuma huvalowa tena kitu antamina ha shabba ni kana muntu tuai vete halaka shabba veto tambe hapa tena matai veto hiyo halaka hiyo yani min sufur. Faqala Mtume sallallahu alayhi wasallam naambia omuntu oyo veto hiyo shabba hiyo muzize, ma hadha ma hadhihi nini jabu iza nafanyo huwa tena hapa ma hadhi maana istifhamu al-inkari huwa ambo istifham isti'lam nasulakiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam beka sani mtu uveto bize huwa tena istifhamu hizo tomake omuntu mambe Mtume sallallahu alayhi wasallam matai muzizo mambe min alwahina tambe ma hadhi qala min alwahina, yani min huna السببية والتعليل. طبعا من كلمة من يأتي يعني 12 معنى، 12 معنى هي له. تنبيه جسا هديله ابن أم القاسم هذه أتتنا من للتبيين وبعض والتعليل وبدء وانتهاء وإبدال وزائدة وفصل ومعنى عن وفي وأل وباء. زنت معنى إزو إنايو من أبا تena من يعني من تبيين معنى مرمات هو نكيل من معنى التبيين بينة جسم موجود فاجتنبوا الرجس من الأوثان، الرجس من الأوثان هذا من معنى للتبيين. وبعض يعني للتبعيد جسم أبا ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا تبيه. والتعليل هو كمن يعني يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق، أي لأجل الصواعق. من هنا أبا لأجل للتعليل. وبدء مثال وبدء والانتهاء، سبحان الذي أسرى من المسجد الحرام هذا بدء، والانتهاء إلى المسجد من المسجد الحرام، من المسجد الحرام سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام. وانتهاء تنبيه قريب من زيد انتهاء أبا تنبيه. وإبدال أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة أبا بدل يعني من الحياة الدنيا من الآخرة. وزائد هو كمان معنى مثاله يعني وزائد واستفهام تنبيه أن تقول ما جاءنا من بشير وفصل، وأن تقول والله يعلم المفسد من المصلح. وعن مثال أطعمهم من جوع. وفي إذ نودي للصلاة من يوم الجمعة أي في يوم الجمعة. وعلى ونصرنا من القوم الذين من أبا يعني وعلى من معناه بمعنى على. وباء ينظرون من طرف خفي. إذا ظنت لمنا إذا هو يموت توعينا سلافنا مراجعة راجع المغني اللبيب لابن هشام تكون جواب إذا ظنت. Hapa tena min alwahina, alwahina معناه ضعف البدن يصاب به الإنسان, kwa maana min vete kwa ايش من الواهنة يعني ضعف البدن كجزا يكون يصيب يعني وضعفه تنبيه. مثل إيسا يعني ضعف البدن يعني زي مرض رومانتيز يعني من vete هذا من vete جابوا إيه كقصة رومانتيز كجزا يكون إلا مرض رومانتيز kwa kono tetema ambo mafasilio khudrika dibu hizo zonte hada Isa maradhi iyo hado romantism mathalan, maradhi kana iyo ya vete kakisa iyo ye tambie kana makatena matai Mtume sallallahu alaihi wasallam meno hadi min alwahina qala inzi'ha. Mtume sallallahu alaihi wasallam النزع معنى الجذب بالقوة، يعني كان موتو قتو چنتو كان قفو قتو، يعني الجذب انبذها تنبيه نجسيو يعني انزعها فإنها لا تزيدك إلا وهنا، هاي خزيد جابوا إذا يعيفيتو إلا ضعفا في دينك واعتقادك، يعني معناه إلا تقوى ضعيف وغيرك ديني واعتقادي، يعني هاي كيف جيتو بأي شاب أي عيفيتو تنبيه هاي خيف ولا هي خبوز مرض إيو ياوي نايو haikuzidi illa kwa dhaifu diniyo na itikadiyo tena taktikadaka kwa chintu ichi ndio chitakupozo yani tambie kanuma kimwambie fa innaka law mitta wa hiya alayk ma aflahta abada, chiwawe file na chintu icho chayo veto yani chimukako mkononi tambie ma aflahta abadan. Alfalah huwa fawzun bilmatlub wan najatu min almarghub, yani muntu kwa fawz yani kwa liwanile na chintu chaina kutulubo tambe na kubadbadata na chintu yani ya ila khtiyo hiyo ndio hado falah aflaha tambe kana tena ambaye hakifichintu hii yani maana لو مت وعليك ما aflahta abadan. Tena khunzani hapa yani النهي أن التداوي بمحرم, haijuzi mtu kufanyiza chintu jawabu za haramu kwawe kenda kuvala shaba tambie kuitikada kwa takupoza na romantizi hizo na maradhi ayo nayo hiyo tena kana chintu fanyizo sababu nayo ina sababu yayo kupoleza tambie hiyo ndio inakizoa hapa takuwa ni haramu, yani annahyu an tadawi bi amri muharram tambie na kufanyiza jisio tena. Tabi hiyo mtu kufanyiza chintu haramu dawa hujuza ambayo haijuzi shtete na kutosha ijeno hiyo chibayinire karka hadithi izije ipisilo tambire hapa na tena hadithi hii yani mashru'iyat al-istifsal qabla al-inkar, tasawe muntu kuwawe kinkira kuminkira jawabu lazima mbele kuza isa Mtume sallallahu alaihi wasallam muzizi ambaye ma hadhi takinkira ambaye iwile jawabu yaye veto matai iwile kwa make yani mambe inziha tambie hiyo tena usulwani mtu katika kufanya istijali kinkira jawabu ntasai kiwa kwa mtu ufanyize munkari ambo tabia jisa Mtume sallallahu alaihi wasallam ta sahabi o ingilo naye kupiga khutba muziza asallaita rak'atayn Sulaik al-Ghatafani mambe la qala qum fatajawaz fihima, yani mbele sualete ntasai kuinkira kwa make sio mambe simama ijeneno salla ركعة mbili. Hadithi nyingine Uqba bin Amir radhiallahu anhu marfu'an qala man ta'allaqa tamimatan ay 'allaqa ala nafsihi au 'allaqa ghayrahu, muntu chuwaye yani vete iyo hirzi iyo ambo veto ndiye ambo mvesheze muntu mingine ba mvesheze maanawe mathalan jisaye kumdifaa na dirbu simdirke dibu tambie o chiwaye mdirshe dibu kuondoloa dibu iyo tambie man allaqa tamimatan fala atamma Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam nakadrisio tambie chiwaye tena mataye o hirzi iyo inawekwaye veto ndiye mvesheze maanawe tile kake garini nyumbani kake ayi mahala ambo maktabani kake mahala yofanya kazi ayi mahala chiwaye tundushile hirzi iyo tambie ni haramu. Tambie fala atamma Allah hapa ni dua yahtamilu yani bimaana dua tambie kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele dua de mujitu sikutumishirize tambie fala atama Allah, fala atama Allah lahu. Wa man ta'allaqa wad'atan tambie alwada' yani معناه يعني حجاب tambie fala wada' alayhi la yatruku yani fala wada'a Allah lahu la yatruku Allah laka kulla khair, معناه نجسيو tena tambe tena mtu fanya jawabu hizo na fi lafdhi hadi man ta'allaqa tamimatan faqad ashrak, mtu takuvaru hirzi huwa wale kafir lazima katika dini ya Islamu. Idha i'taqada maana jwaye fi i'tiqadi kakwa itamdafi na dibu itamdirko ambo itamondola dibu yaye nayo isa hiyo huwa shirkun akbar, chiwaye vete ka ina khisa sababu wa shirkun asghar. Isa faida yimo karka hadithi hii anna ta'liqu at-tamaim min ash-shirki, muntu kuvala hirzi ni karka shirki, haijuzi. Tambe ni karka shirki, haijuzi, nikana fanyizo i'timadi li ghairi llahi. Tambe fanyizo i'timadi shokwa mujitu subhanahu wa ta'ala, kusudile chintu shokwa mujitu. Tambe hiyo tena inakizoa yani. Ya pili chiwaye man i'tamada, yani chiwaye i'tamadile hiyo ije li ghairi llahi jalla wa ala, tambe shokwa mujitu subhanahu wa ta'ala, biqasdin, yani qasdiye, yani kwaye, yani takum lebadibu, hiyo huwa ni shirki akbar, haijuzi tena. Hapa nakuonyesha tena mashru'iyati dua ala man allaqa tamima, wa muntu chwaye hirzi kumlebela dua kumhawara hujuza, kasana da Mtume sallallahu alayhi wasallam mbe fala atamma Allahu lah. Tabi hadithi Ibn Abi Hatim, hadithi fi hadithi وعن حذيفة أنه رأى رجلا في يده خيط من الحمى. حديث في يده خيط yani vete hirzi ambo luzi yani kake kononi. Tambe yani maana ndirshi na ukadhido ambo na umaradi mape vete hirzi hiyo liajli daf'i alhumma ba'da wuqu'iha au qabla wuqu'iha bilize huwa faqata'ahu. Hade Mtume sallallahu alaihi wasallam tinzile ba tinzile luzi hiyo ambo hirzi hiyo tinzile Mtume sallallahu alaihi wasallam kaksani tinzilo, yani haijuzi mtu kufanya jawabu kana hiyo. Kana maka Mtume somele wama yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Subhanallah. Na kuonyezani tena kakua jawabu hizo ni shirki. Tembee kwa yajaluna bainahu wa baina Allah, yani طبعا mushrikun takuwa shirki hapa imma shirku al-uluhiyya wal-rububiyya wal asma' was sifat, yushrikuna fil ibada. Tambe kwa chaifanyize chintu vete lamna hiyo nikana fanzo shirki. Tena faida inayo aya hii awalan na hadithi faida inayo al-inkaru man labisa al-khayt li raf'i al-bala. Mtu chwaye vete yani luzi ambo hirzi vete kake mkononi ambo kake shingoni, kuinkira jawabu hizo kwa ambila chwaye vete li ajli raf'i al-bala, hiyo kwa haijuzi, ni haramu. Ya pili na kuna kwamba wujubu izalati almunkar liman yaqdiru alayhi. Chuawe wene jawabu hizo zipete sulawe kinkira munkari hiyo ni wajibu wa kwa kinkira munkari kasana adam Mtume sasa tinzile bahirzi hiyo qata'ahu Mtume sallallahu alayhi wasallam matai wenu mtu veto hirzi hiyo. Inkari munkar al-aslu fihi ni sunna mtu, lakini huwa wajib fardhu aini mahala tatu huwa fardhu aini. Awalan chiwaye hakadir taku muntu takadiru kuzulisha munkari hiyo ila ndiwe mtu oyo tutakadiru kuzulisha. Tambe hapo huwa ni wajibu iluko, huwa ni fardhi aini iluko kwa kuzulisha munkari hiyo. Ya pili chiwayo we ni muwakkal ka jiha ya dola, dola ndio kupele amri we hufanya kazi mahala hiyo, mahala shakazi hiyo bali ni kuzulisha munkari hapo tena huwa ni fardhu aini iluko ni kazi hiyo ba. Tambe ya tatu al-inkaru al-qalbi, kiinkira ka qalbi kwa jawabu hiyo ni munkari. Isa ishtakureba hapa inshallah biidhnillah, takhtara suali zinu sitakujiba inshallah biidhnillah. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.
Wa iyyaka Sheikh, jazakallahu khairan, barakallahu fik. Aye, wakati ya suali